Na halisi Isa Ali Njoka.
Kama unaongea huku tena wewe.
Tabibu Isa Ali Njoka ni mtafiti na mtengenezaji wa bidhaa za asili zinazotokana na mazao kilimo. Mimi natengeneza food process, vyakula tiba, lakini pia natengeneza na dawa za asili zinazotokana na mimea tiba, hasa inayotoka katika bonde la Ufa, mapori yaliyopo mkoani Singida na Manyara, maeneo ya Mgori. Inatengeneza dawa mbalimbali za kutibu magonjwa mbalimbali, na watu wengi sana ndani ya nchi hii wameenda kunufaika na kituo changu kinachoitwa Ukombozi Herbal Clinic and Research Center. Sasa nizungumze jambo kubwa ambalo nimepata kulifanya ndani ya nchi hii. Mimi ni mbunifu wa kwanza Tanzania wa kubuni chakula tiba kinachotokana na tangawizi, asali na mdalasini. Bidhaa hii kwa Watanzania walio wengi hawajaijua, lakini ambao wameifahamu ndani na nje ya nchi wanakuja kuifuata. Inaitwa Siha. Bidhaa ya Siha ni chakula tiba chenye kuweza kufanya kazi mbalimbali mwilini, ikiwemo kuondoa tatizo la gesi, kufanya mmeng'enyo wa chakula uwe bora, kufanya matatizo yale ya mwili kusinyaa na kuwa na baridi baridi kuondoka. Hasa katika mkoa wa Njombe, watu wataacha majaketi, watu wataacha kuchemsha maji, watatumia hii. Na hapa inapatikana katika supermarket ambayo tayari ipo hapa Njombe. Ukipiga kwa namba 0627 36 42 56 utaipata hapa Njombe. Lakini tunafanya delivery nchi nzima. Tumekuwa tayari na watu mbalimbali ambao wanahitaji huduma yetu inaitwa Sihatu Jinja. Lakini pia tuna bidhaa nyingine kutoka mazao ya kilimo, tangawizi, asali na mdalasini, inaitwa New Stamina Product, iko TBS. Muda wote mtaipata katika supermarket mbalimbali kwa sababu iko katika hatua za mwisho za kupewa alama ya ubora. Ndugu zangu wa Tanzania wote kwa ujumla, mimi natoa wito tupende vya kwetu. Nchi mbalimbali duniani zimepiga hatua za kimaendeleo kama China na zinginezo kwa kula vyakula vya asili. Watanzania tuachane na makemiko, tutumie vyakula vya asili. Kuanzia asubuhi ule unywe kinywaji cha asili, jioni, mchana kula chakula cha asili. Vijana wengi wanakuja katika kituo chetu cha Ukombozi wanasema, bwana, tuna matatizo ya nguvu zimepungua. Kumbe tatizo ni mfumo wa vyakula. Hata mheshimiwa alisema sekta ya vyakula tiba tu watu iangalie sana, sababu usipotumia chakula chenye lishe, virutubisho, protini, unaweza kuwa na mwili usiokuwa na afya nzuri. Kwa hiyo ndani ya kituo changu cha Ukombozi Herbal Clinic, ambao mimi ndio mkurugenzi mwenyewe wa kituo hichi kiliyopo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni pale, watu wengi wanaokuja wananufaika na mimi kwa sababu kwanza tunafanya research. Tofauti ya sisi na watu wengine, sisi kwanza tunafanya utafiti. Tunafanya utafiti kabla hatujampa dawa. Tunaamini kwamba dawa sio njugu wala karanga, dawa ni tiba, inatakiwa umpe kutokana na ugonjwa wake. Kwa hiyo sisi tuna uwezo na tuna vifaa maalum wa kuweza kujua kwamba huyu anaumwa nini, tukampa dawa husika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote wanaohitaji kutumia huduma zetu, hasa hii bidhaa mpya ya New Stamina Product na Sihatu Jinja. Ni bidhaa ambayo tayari inaingia ndani ya masoko, tunapeleka nje ya nchi. Mpaka sasa tumepata mawakala Dubai, Oman na nchi mbalimbali, tunaelekea katika soko kubwa. New Stamina Product iko TBS, iko katika hatua za mwisho za kupewa alama ya ubora kwa hatua mbalimbali ambazo tumeshafikia. Tunaweza kusema ni 98%. Muda wote mtaiona kwenye mitandao ya TBS, na hata sasa ukifungua andika New Stamina Product utaiona. Hii ni bidhaa iliyobuniwa na Mr. Mkombozi wa kituo cha Ukombozi Herbal Clinic and Research Center. Tuna kiwanda tayari, kimesajiliwa tayari, kina leseni tayari, kinaitwa Ukombozi Herbal Product, na tayari tunaendelea, utakuwa kwenye eneo la viwanda, na sisi tunatarajia muda wote kuwa kinamoa kesho kutwa. Tuna uhakika wa Tanzania na vijana wote wa elimu ya juu kama wakitumia taaluma yao wakaenda kukausha mazao kama sisi tulioanza mfano wetu, tuna imani taifa hili litakuwa na viwanda kila pahala.